Wala nini, ila kuna kipindi no, kila siku akienda kupima, mfano akiambiwa kapime kipimo hiki, anakuta na fistula ya utumbo. Na utumbo yule daktari aliyofanyia mara ya mwisho akaambia amekata, yaani utumbo umeshakatwa karibia asilimia 50.
Fistula. Utumbo wake umekatwa zaidi ya asilimia 50.
50. Na sasa ukiangalia, unajua pale kwenye ambapo lipo tundu hilo ndio sehemu ambayo inatakiwa ipo kitovu. Kuna kipindi kitovu chake kilioza, kilikatwa kile cha juu. Hana pale kitovu.
Hana kitovu kabisa.
Hata ukiangalia mshono wake hana, hata akishonoaga panakuwa ni pako flat. Kitovu kilioza kabisa kikawa cha kijani, kikawa kinatoa harufu, kikakatwa.
Kikaondolewa. Kwa kawaida binadamu nilikuwa nasikia kwamba akiondolewa kitovu anakufa.
Sasa hapo ndo sijui kitaalamu, labda utaalamu umezidi sasa hivi, umekuwa mkubwa. Hana, labda kwa ndani, lakini kwa nje hapa.
Kwa ndani pale hamna, pale hakuna kila kitu. Kile kidonda cha Hawa pale ninavyokiona mimi kwenye ile video na nilivyokiona mimi live, hili kopo linaingia mle ndani na unaweza kulifungia huko likazama na bandage ukaliziba kabisa hivi.
Kidonda ni kikubwa sana.
Mungu nakuomba umponye yule msichana tu, ndo tunachokuomba sisi. Hakuna kingine tunachoweza kukuomba zaidi ya kumwombea Hawa. Mimi nilikuwa sijui kusali vizuri, lakini tangu nimemwona Hawa siku hizi nasali mpaka nanena kwa lugha. Nasali yaani mpaka nanena kwa lugha, sikufichi. Sijui hali anayokuwa nayo mama yake mzazi.
Mama kwa kweli na yeye sasa hivi anadhoofika. Ameanza kudhoofika kwa sababu ya mawazo.
Mashangazi zenu wanakuja kumuona?
Hakuna hata mmoja. Sasa anakuja.
Baba mzazi anakuja. Ndugu zake ambao ni kaka wadogo wanakuja.
Wanakuja.
Ambao hawaji ni mashangazi tu.
Tu.
Na unajua kwa nini mnahisi mashangazi ndio wamemloga Hawa? Mi sijui, sina uhakika. Ni kwa sababu hawaonyeshi ushirikiano. Naongea uongo?
Ni kweli.
Kwa kawaida, yani daktari amesema, alishasema kwamba utumbo wa Hawa umekatwa katwa mpaka umekaribia zaidi ya nusu. Na ninavyojua mimi, utumbo ndio unaopokea chakula, kinaenda tumboni, kinaenda mpaka kwenye sehemu ya haja kubwa.
Ndiyo.
Sasa kama umeshakatwa, umekatwa, inatakiwa ule utumbo uvutwe mpaka pale ambapo unatakiwa kutoa haja kubwa. Kwa hiyo akishonwa bado haiwezekani kwa sababu utumbo ule hauwezi kuvutwa ukafika kule ambako kunatakiwa.
Sasa hapo hata sijui kwa kweli. Huo ni utaalamu wa madaktari wenyewe.
Poleni sana. Kama ni kulia mlishalia sana.
Sana.
Kama ni kuhuzunika mlishahuzunika sana.
Sana.
Kama ni kuuza mpaka vitu vyenu vya thamani mmeshauza.
Tumeuza. Yaani tumeuza.
Vyote. Nini kimebaki?
Tumeuza. Bakiza uhai tu.
Vidonda vikubwa kama vile mara nyingi kunakuwa kuna saratani na vitu kama hivyo. Hawa alishawahi kupima akaambiwa labda kuna saratani au kuna ugonjwa gani mwingine wowote basi?
Hapana, hana saratani. Ila aliambiwa ana fistula ya utumbo. Ana fistula ya utumbo.
Na walisema ni kawaida huwa inakuwa hivyo.
Sikumbuki. Maana ni mwaka jana ndo alipima. Safari hii haya majibu ya sasa hivi, sasa yule daktari ndo alikuja akatuambia tupime hicho kipimo. Sasa hajajaga mpaka leo kutusomea majibu. Maki ndo anatula kona kona, mara hivi mara hivi, ila majibu tunayo.
Au anaona ameshindwa.
Sasa kama akashindwa anasema tu anaiweka hata hospitali tuliyopo katika wakati mgumu, na ndio daktari bingwa waliokuwa yani ndio waliokuwa wanamsubiria yeye. Anasema hili tatizo la Hawa ni huyu tu ndo analiweza kwa hapa Mwanza.
Labda ameona hawezi tena, sasa afanye nini?
Anasema
Hicho kipimo ambacho hajasomewa majibu, gharama yake ni shilingi ngapi kukipima?
400,000.
Lakini ni wajibu wa hospitali Hawa asomewe kile kipimo.
400,000 na Sawa, lakini
waende tu wampelekee hata huko aliko daktari asome basi majibu.
Yaani hata akijua leo tunaenda hakai. Sasa sijui anawaambia wale wa reception pale ndio wakija mseme sipo au vipi, hatuelewi. Na sisi tuko njia panda, tunashindwa kujua.
Sasa ni nani atamwandikia Hawa kwenda Muhimbili?
Sasa hapo daktari, kuna daktari aliyemfanyaga Hawa kipindi cha nyuma, ile kipindi cha nyuma ambao alikuja kutuhoji dada nanili. Ni yenyewe sio Muhimbili, ni Rugambwa. Ehe. Ndio.
Hapo huyu daktari kasikaomba kama anaenda kumhudumia Hawa afikie pale. Dafrola, kuna siku Hawa aliugua ghafla tu kichwa kichwa kichwa, akasema mdogo wangu nisindikize hospitali, tuko Dar es Salaam hapo. Tukaenda mpaka hospitalini. Kufika pale hospitali kapimwa, yeye ameenda kupima pressure, anajua ni pressure. Wakasema mbona pressure yako iko sawa? Wakampima sukari, wakakuta sukari ipo hii moja na Imeshuka kabisa.
Imeshuka.
Mpaka daktari mwenyewe akamuuliza, hivi we dada umekuja unatembea au wamekubeba kwenye nanili? Wakasema mimi nimekuja natembea. Wakasema hatukuruhusu.
Sukari moja.
Moja.
Sukari moja si mtu anakufa. Aliyeko pale kitandani ni shetani, Hawa hayuko pale. Kweli yani. Kila kilichowekwa pale ni shetani. Kwa sababu yule daktari ambaye anatakiwa atoe majibu anapiga piga kona, kwa sababu kwanza kwa hali aliyokuwa nayo Hawa ni mtu ambaye alikuwa anatakiwa ameshakufa zamani sana. Lakini kinamshangaza kwamba kila anachokiona ni yuko mtu anayetembea na kile kitu kiko ndani yake.
Zamani sana.
Lakini nashukuru Mungu kuna baadhi ya wasanii walisema watakuja kumuona, wamewapigia simu wanakuja.
Alikuja. Tena yeye alikuja hakujua kama Hawa kalazwa hapo. Alikuja, siwezi kusema alikuja kufanya nini kwa sababu hiyo ni siri yake na Mungu wake.
Siri yake mwenyewe.
Na Mungu atamlipa kwa kile alichokuwa amekuja kukifanya. Lakini ndo akasikia Hawa, Caroline Hawa, si anafahamu. Na akauliza hivi Caroline Hawa ninamjua mimi au ni yupi? Ndo akasema ndo huyo, si msanii kama wewe. Ni msanii mkubwa sana, ni mdada. Ni msanii mkubwa sana na alikuwa msaada mkubwa sana kwa Hawa, naweza nikasema. Ndio kuja kumuona, alipofika akashangaa.
Alikiona kidonda.
Hawa ilibidi amfunulie ili aamini. Alimtaja Yesu zaidi ya mara 30. Akasema dada unaumwa.
Lakini huko nyuma yawezekana alishaambiwa haumwi tena.
Yes, alishaambiwa haumwi kabisa. Na alituambia fulani na fulani walisema haumwi, yaani wakaongea maneno mabaya ya kukupakazia ubaya, lakini usijali Karina, utapona. Mungu yupo. Utapona. Akampigia mchungaji wake hapo, yani hapo hapo akamwambia naomba muombe huyu dada anaumwa sana. Akapiga naye picha, lakini akamwambia usiposti kwanza mpaka utakapopona. Umeona? Na alitoa na yeye mchango wake tena mkubwa tu. Wote ukaenda kwenye bili.
Kwenye bili ya hospitali.
Bili na chakula. Maana
Kuna wakati Hawa alisema mnashinda pale, wakati mwingine mnakosa hadi chakula.
Yes, ni kweli.
Mtazamaji, mimi naomba tuishie hapa, lakini ukweli ninakuomba usichoke kumchangia Hawa. Kama umekawaida nyumbani kwako unakula nyama kilo 1.5, hebu punguza hapo robo, robo tu, alafu mtumie Hawa. Na Mungu atakurudishia kwa njia nyingine. Lakini pia naomba utukumbushe namba za simu kama unazijua za Hawa, account na lakini tunazo namba za simu za Hawa, unaziona hizo hapo zinapita. Tunaomba umchangie chochote ulichonacho, namba zake za account ndio hizo hapo pia. Tunaomba uchangie chochote ulichonacho, naamini Mungu atakurudishia. Mimi nina ujasiri, sijasoma nursing wala sijasoma daktari, lakini nina ujasiri wa hali ya juu na uwezo wa kumsafisha mtu kidonda cha aina yoyote ninaweza. Lakini kidonda cha Hawa sisubutu hata kukiangalia mara mbili, kwa sababu ukichungulia kwenye lile tumbo la Hawa unaona kule ndani kabisa, ndani kabisa ambako sasa hivi ndo kunatoka usaha, kinyesi, wadudu na damu, uchafu mweusi. Tunaomba kama wewe ni muombaji, naomba muombee tu, taja jina la Hawa, Mungu atapokea. Lakini pia kama wewe ni Muislamu mwenzie, dua zako kwa Hawa. Kabla hujatuma sadaka yako, hebu muombee kwanza Hawa. Sina la ziada, mtazamaji wangu. Amekuja mdogo wake Hawa leo kuangalia kama kuna chochote tunaweza kumsaidia ili waweze kumaliza ile bili pale, kwa sababu pia huduma imeongezeka. Hawa ndio huyu amezidiwa, yuko kwenye oxygen, lakini pia Hawa haongei vizuri. Tumuombeeni tu, ndio kilichobaki. Kama Hawa ataendelea vizuri basi, na kama tutakuwa tumepata hela basi Hawa ataondoka kwenda kule Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, kwa leo sina la zaidi.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa mwonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.